Labid al-A'sam ama Labid al-Asam, mmoja katika Mayahudi, ndiye aliyemfanyia Mtume sihri. Alitukua baadhi ya nywele akaitia katika shanuo na makarara ya sijui ya mtende ya mzabibu sijui, kafunga funga vifundo, ikawa avuzia, nataka Muhammad awe hivi, nataka huyu asiinuke kitandani, akiinuka asubuhi awe mgonjwa, miguu yake haifanyi kazi, ikawa funga vile vifundo, yani ile sadala mwana tanitambua yule, fanya fanya uchafu uchafu wake, akachukua akaenda akatia kwenye kisima. Mungu kutaka kutufundisha kwamba haya humfikia mtu yakampata, lakini mafundisho ya kutatua musenda ninyi mkafanya kama vile mtakuwa mwenda katika uchafu. Tufanyaje ya Rabbi? Mtume Muhammad amelala, ikawa apitiwa na mawazo hiyo takhili, kwamba kuna jambo amefanya kumbe hajafanya, kuumwa umwa. Mwenyezi Mungu akaleta Suratul Falaq na Suratul Nas, yani muawidhataini. Kaketi malaika wawili, mmoja miguuni, mmoja kichwani. Na nini huyu bwana? Huyu bwana amerogwa. Nani aliyemroga? Ni Labid. Amemroga na kitu gani? Wakawa wayasema yote yale. Oh, tayib. Sasa utatuzi tumsomee hizi. Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sayyidina Rasulullah ikawa amfundisha na mkewe Aisha kwamba wakati ukilala weka vitengele vyako viwili, soma qul huwallahu mara tatu na qul a'udhu mara tatu na qul a'udhu mara tatu, kisha vuzia katika mikono yako, jipake, jipangusie katika mwili wako kila sehemu ambapo yafika. Inayotatua sihiri hakuna zaidi ya hiki kitabu cha Mungu. Fungua sura yoyote, aya yoyote, soma kwa kutizama kwa macho yako mawili. Mujarrad wa kutizama, ikiwa kuna kitu kibaya umefanyiwa na wewe mwenyewe ni msafi, kitatatuka. Si lazima sura maalum, Qur'ani yoyote. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Lakini leo ukaenda ukawa mpuzi kama wapuzi, ukachukua sijui damu sijui ya paa sijui damu ya nani, ya njiwa, sijui ukaandika katika ngozi, sijui ukaenda ukazika, ni upuzi.